Asante, nashukuru sana.
Labda kwa mara ya kwanza unasikia kwamba wasanii wameanzisha kitu kama hiki, ulijisikiaje?
Kwa kweli, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nilisikia faraja sana kuona wenzetu waliotangulia mbele za haki katika tasnia hii wanakumbukwa. Niliona furaha, niliona faraja, imenitia moyo. Yaani sina jinsi ya kuielezea, bali nasema nimefurahi sana.
Kwa hawa ambao wamekianzisha hiki, una nini ambacho unaweza ukawaambia hasa?
Yaani kwanza naomba Mungu awabariki sana na hiki walichokianzisha kiendelee. Wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa na wasife moyo. Naomba kiendelee, ni kitu kizuri. Hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana, nawashukuru sana. Naishukuru serikali yangu kwa kuweza kutoa kibali kitu hiki kikafanyika. Kwa hiyo nina furaha sana.
Sawa, labda kwa wale ambao labda hawakumbuki, ama labda walikuwa labda hawajazaliwa, pengine wakumbushe Stephen Charles Kanumba alizaliwa mwaka gani na alitutoka mwaka gani?
Stephen Charles Kanumba alizaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1984. Stephen Charles Kanumba alitutoka tarehe 7 mwezi wa 4 2012.
Kuna kazi nyingi ambazo Stephen Charles Kanumba amezifanya. Kwako wewe kama mama, ipi ambayo ukitazama unatamani ulie? Najua kuna nyingi, lakini kuna moja ambayo ukiangalia unasema kweli huyu ni mwanangu.
Kwanza tangu ameondoka duniani siangaliagi movie yake hata moja. Kwa hiyo movie zote mimi nazipenda, ila siangaliagi hata moja. Nimejitahidi sana, hilo limenishinda.
Kwa nini labda utazame?
Hapana, nashindwa, lakini namwachia Mungu.
Tunafahamu kwamba kila mtu ana kipaji chake, lakini kwa vile ambavyo ukitazama kwa wasanii hawa ambao wapo kwa sasa, kuna mtu ambaye unahisi anaweza kwenda kuziba pengo la Stephen Charles Kanumba?
Mimi hilo siwezi kulisemea, lakini wapo, si unaona tasnia inaendelea ya filamu. Kwa hiyo mimi siwezi kulisemea.
Sawa, labda tumalize kwa serikali, labda watu ambao wameanzia hiki kitu, lakini kongole nyingi kwa Steven Nyerere, kiongozi wa wasanii, mwambie kitu.
Kiukweli Steve Nyerere namshukuru sana, amekuwa mbunifu, amekuwa ni mtu wa maono. Mungu aendelee kumsimamia, Mungu aendelee kumlinda na asikatishwe tamaa na asife moyo, aendelee kuwa mtu wa maono na mbunifu siku zote za maisha yake.
Wakati Steven
Nimempenda na nimefurahi sana. Sifa na pongezi na maua yake yamwendee yeye.
Wakati Steven Nyerere wakati analianzisha hili jambo, kuna watu bila shaka walikuwa walimbeza, wengine walisema kwamba hutaweza.
Mimi sijui, kwangu imekuwa kama surprise. Sijui kwanza lilianzaje, lifikiriwaje. Kwangu imekuwa kama surprise, lakini naungana nao na nafurahi sana sana.
Sawa, nikutakie pole, pia nikutakie sherehe njema.
Asante, nashukuru.